Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Shalom kanisa. Naitwa Helen Amani au Mama Angel. Kusimama hapa pia ni ushuhuda tosha. Namshukuru Mungu kwanza kufika mahali hapa. Nilipofika mahali hapa, cha kwanza kabisa nimemuona Mungu sana kwenye maisha yangu. Nilipofika hapa baada ya kumiti na prophet, cha kwanza kabisa aliniambia unaishi na mtu lakini uko kwenye uzinzi. Kwa hiyo katika hicho kitu kilinisumbua sana sana. Nilivyorudi nyumbani sikumshirikisha mwenzangu. Ilibidi tu kwa sababu alinipa maagizo akaniambia nenda kaombe toba na rehema. Nikaomba toba na rehema. Yaani nilihisi nimekosa ambayo yani nilikuwa sijawahi kutambua hilo kosa. Lakini cha kumshangaza Mungu, siku ya Jumatano wakati nafika kuja kuonana na dadi mara ya pili, nilishangaa mume wangu ananiambia naomba tuondoke wote. Yaani ni mtu ambaye alikuwa haamini manabii. Tukaja wote. Baada ya hapo dadi akaongea na sisi wote wawili. Akatuambia kuhusu hivyo tunavyoishi. Tulivyotoka hapa Baba Angel akaniambia kweli hapa Mungu yupo. Baada ya hapo tumeendelea kumtumikia Mungu mahali hapa. Mungu ametenda maajabu makuu sana. Na namshukuru Mungu kuwepo kwa mume wangu madhabahu hii. Namshukuru Mungu mno. Baada ya kuwa mahali hapa akawa anatumikia mahali hapa. Kwa hiyo nikawa naishi mwenyewe. Yaani naishi nikawa nawaza tutaishi vipi sasa? Ameshaenda huko. Tutaishi vipi? Yaani nikawa ni mtu wa manunguniko siku zote kwa kweli. Nilikuwa ni mtu wa hofu, kukata tamaa kila siku. Na siku ambayo nilikuwa nakuja kila siku Jumapili, dada alikuwa kila siku alivyokuwa ananisimamisha alikuwa anaongea na mimi tamaa na hofu, yani roho ya kukata tamaa. Hicho kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Siku akaongea na mimi ilikuwa siku ya Jumamosi. Akaniambia tamaa, yani roho ya kukata tamaa na yani kukata tamaa na kuwa na hofu. Kiukweli alizungumza na mimi kwa muda mrefu sana. Nilivyotoka hapa nikamwambia Mama Apostle, nikamwambia kuanzia leo namkabidhi Mungu shida zangu zote. Nikasema sitokata tamaa tena wala sitonong'oneka mbele za Mungu. Baada ya hapo tulikuwa tuna deni kama la milioni 1. Kwa hiyo nilikuwa nawaza, naingia kanisani lakini nawaza hili deni litaishi vipi. Lakini baada ya kukubali ile hali kwamba sitokata tamaa na shida zote namwachia Mungu adili na hizo shida zangu. Ndani ya miezi miwili nimepunguza shilingi 700,000, imebaki 300,000.
Mpige Yesu makofi ya shangwe, glory. Hallelujah. Ndiyo mama.
Kwa kweli nashindwa kuelezea kwamba nimeilipalipaje kwa kweli. Na mtoto wangu Angel anasomeshwa na madhabahu hii ya hapa POG. Lakini pamoja na hayo yote amejitokeza mtu POG akaniambia Mungu ananiambia nimsomeshe mtoto wako kumlipia ada yote. Lakini nikajua pamoja na hayo yote ni kwa sababu nimetii agizo la babangu kwamba ni kutii lile neno aliloniambia na kumkabidhi Mungu shida zangu. Kwa naona mambo mengi sana yamefunguka kwenye maisha yangu baada ya kumwachia Mungu kila kitu.
Piga Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Sikiliza, anasema baada ya kumwachia Yesu kila kitu, akaanza kuona Yesu anabeba mzigo mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mimi, nami nitafanya nini? Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe, glory. Sifa na utukufu kwa Yesu. Baba yetu wa kiroho alikwambia unasumbuliwa na uzinzi. Hebu weka vizuri hapo.
Nilikuwa sijabariki ndoa na mume wangu. Yaani tuliishi tu kuishi. Tulikuwa tujafunga ndoa. Lakini Mungu wa mahali hapa amejitukuza mwenyewe.
Ni kama miaka mingapi mlikuwa hamjabariki ndoa yenu toka mmeanza kuishi pamoja?
Tulikuwa Kama ana miaka 3.
Ndio.
Baada ya kufika hapa, kwa hiyo dada akawa anatuambia kwamba Mungu atafanya, mtabariki ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumebariki ndoa kupitia madhabahu hii na kila kitu kimesimamiwa na madhabahu hii. Hatujagharimikia chochote.
Tena kuifungisha ndoa hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wivu. Haleluya.
Mimi Amani Remi Moshi.
Haleluya. Amen. Naomba tupige makofi kabisa kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini mlishikwana huko lakini bado mnaishi mpaka leo hii. Tafadhali, huo ni uzinzi. Huo ni nini? Huo ni nini? Chukua hatua ya wewe na mwenzako, leta nyumbani mwa Mungu iweze kubarikiwa hiyo ndoa ili ionekane ni takatifu mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Endelea mama.
Ushuhuda wangu wa pili, wiki 2 zilizopita tulikuwa tumepata msiba, mimi na baba Angel, babake alifariki. Kwa hiyo tukawa tumesafiri kwenda Moshi. Tulipofika Korogwe tukashuka kwa ajili ya kula chakula. Nikaa nimeenda na Angel kumpeleka washroom kule. Sasa tulipofika nikachukua pochi nikaweka juu ya sink. Nikamwandaa mtoto akamaliza shughuli yake. Alipomaliza gari zikawa zimepiga honi. Nikawaza nikajua huu muda umeisha. Kwa hiyo nikaa namwambia Angel tufanye haraka tusije tukaachwa na basi. Basi kwa sababu nilivyoongea vile Angel akatoka ndani moja kwa moja akakimbia. Sikuwaza kama nimeacha pochi kwenye nani kule. Kwa hiyo nikamkimbilia Angel ili asije akapanda basi ambalo sio lenyewe. Sikuwaza kabisa, tukaingia kwenye basi tukaendelea na safari. Baada kama ya nusu saa ndo nakumbuka kwamba sina pochi. Nikakumbuka kwenye ile pochi kulikuwa kuna brochure imeandikwa kuwa uwe shujaa na mwenye uwe hodari na mwenye ushujaa. Nikasimama nikamwambia nimepoteza pochi yangu. Konda akaniambia pochi. Pochi na mabasi kila yanapokuja pale anasimama. Lakini sidhani kama utapata ile pochi. Nikageuka nyuma nikamwangalia Baba Angel. Baba Angel akaniangalia. Unajua sisi huwa tunajulikana wanawake ni wazembe. Kwa hiyo nikawaza hicho. Nikasema ngoja nisimshirikishe kitu chochote. Yaani mpaka hapo nahisi ameshawaza hivi. Basi kumbe mwenzangu alikuwa anaomba. Akapiga simu zote zikawa hazipatikani. Lakini nikakumbuka kuna brochure mle ndani. Nilikuwa nasoma brochure. Nikamwambia Mungu wa Prophet Sanga, atakayechukua hiyo pochi naomba yani akose amani kabisa. Basi nikaendelea na safari, wakapiga simu kule wakaambia kwamba pochi haionekani, haipo. Nikamwambia sawa. Baada ya nusu saa tukapigiwa simu na dada ambaye alikuwa kule kule, akamwambia pochi imepatikana na ina kila kitu, ina simu zote, ilikuwa ina kila kitu. Akamwambia ina kila kitu, vyote alivyovitaja vilikuwemo, ni hivyo hivyo. Basi kwa kweli nikamshukuru Mungu, nikajua Mungu wa Prophet Sanga tumetembea naye mzima mzima na hajatuaibisha kwa kweli. Basi baadaye yule dada akanipigia simu akaniambia utanipa shilingi ngapi ili niweze kukupa pochi? Nikamwambia dada, siwezi kukwambia nitakupa shilingi ngapi, ila nitakachojaliwa ndo nitakachokupa. Akaniambia basi wakati unarudi kutoka Moshi kuja Dar utapitia hapo utaikuta hiyo pochi. Nikamwambia sawa, ili mradi tu nipate pochi. Lakini cha kushangaza usiku ule leo wakati tunaenda tunafika na pochi ikawa yuko nyuma, ikatuma kwenye basi jingine. Na Baba Angel akaenda kuipokea, hakutoa pesa yoyote, aliambiwa tu chukua pochi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mambo makuu alionitendea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana. Mungu unayemtumikia sio bure.
Amen.
Mungu ambaye mume wako anamtumikia mahali hapa sio bure.
Amen.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Mungu akubariki sana. Thank you Lord Jesus.